The church is praying, things will be different. Things will not be normal anymore. Mambo hayatakuwa ya kawaida tena wakati kanisa wameshikana, wanaomba kwa kufunga ramakataposia na kuambia the church will never be the same again. Lazima hiyo kanisa itaanza kuexperience kitu tunaita the move of God. Yaani Mungu ataanza kutembea ndani ya hilo kanisa. Nilikuwa juzi naongea katika mkutano wa maaskofu nikasema, gentlemen, lazima tuanze turudi katika square one, tufanye vile Mungu alitaka tufanye tangu mwanzo. Wakaniuliza, chairman, unasema nini? Kawaambia tuko na vijana kanisani. Kila siku sisi tunasimama mbele yao na kuambia, oh, katika siku zetu Roho Mtakatifu alitembea, katika siku zetu Roho Mtakatifu alijazwa na Roho Mtakatifu tukanena na lugha. Oh, katika siku zetu Mungu alikuwa anaponya. Oh, katika siku zetu ishara na miujiza zilikuwa zikitendeka. But the Bible says God is the same today, tomorrow and forever. So we cannot dwell on stories. Hatuwezi kuishi na hadithi. What happened? Nini ilifanyika? Na Biblia inasema God is the same today, tomorrow and forevermore. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile kinategemea ni wewe, sio mimi. Kile kinategemea ni wewe, ile shauku uko naye, ile kiu uko naye, ile njaa uko naye. Kama una njaa ya neno la Bwana, maandiko inasema hivi, heri wenye njaa na kiu ya roho, maana hawa watashibishwa na Mungu mwenyewe. Kama una kiu, kama una njaa, utashiba.